Sheikh amesema makusudio ya fi'il inakusanya hii fi'ili unayoijua yadhhabu Muhammadun, safara Aliyun, hii ambayo ni maarufu kwetu sisi inaingia pia. Yashmalu shibha alfi'li, kuzungumzia alfi'li pia hata shibhu alfi'li na inaingia katika kundi la nini? Kundi la fi'li ambayo ni ipi? Kuna ismu alfi'li almadhi, ni ismu lakini ina maana ya fi'il. Kina haihata tunasoma kwa maana ya bauda, shatana kwa maana iftaraka. Sasa nakuja haihata haihata au haihata kama ilivyo, au kuja mbele yake itakuwa ni fa'ili wake, muda wa kuwa hii haihata ni shibhu fi'li kwa kuwa ni ismu alfi'li almadhi, ismu fi'li almadhi. Tuko sawa? Wakati wa mfano wa shatana, na inayoingia katika shibhu alfi'li pia ni ismu alfa'il. Ismu alfa'il tumejifunza ikiwa fi'li yako ni thulathi itakuja katika wazani wa fa'ilu, na ikiwa fi'li yako ni ghairu thulathi itakuja kwa njia ya kuibadilisha harfu mudharaa miman madhmuman wa kasri ma qabla akhirih. Sasa hiyo ismu alfa'il ni shibhu alfi'l, ile kazi ambayo inafanywa na fi'li yadhhabu Muhammadun, pia dhahibun atafanya kazi hiyo hiyo. Kama yadhhabu inarufaisha fa'il ambayo ni Muhammadun, pia dhahibun itafanya kazi kama ilivyofanya nani na yadhhabu, kwa kuwa hii dhahibun ni kama hala nani fa yadhhabu. Akatupa mfano wa aqadimun abuka, qadima mudhari yake yaqdumu, yaqdumu qaumu au qaumahu, yaqdumu qaumahu, wa qadima yaqdumu. Sasa hii neno aqadimun unaweza ukaondoa kusemaje? Ayaqdumu abuka, ayaqdumu abuka. Kwa abuka hapo ilipo ni faili wa nini? Yaqdumu, si ndio? Kwa hiyo hii yaqdumu ambayo ni fi'li mudhari, kama imemrufaisha abuka ala alfa'iliya, aqadimun pia itafanya kazi hiyo hiyo, lakini kwa masharti iwe imetanguliwa na nafi kama hii, kama mfano mwingine, au istifham kama hii. Yaani tangulie nini? Istifham au nafi, kutegemea. Madhahibun akhuka ni nafi, adhahibun akhuka hii ni istifham, au imetegemea kwenye sifa au kuna masharti yake maalum. Sasa hii muda wa kuwa ni ismu fa'il ni shibhu al-fi'l. Kama na shibhu al-fi'li pia itaje nani? Fa'il. Ni shibhu al-fi'li inahitaji nini? Fa'il ambaye atakuwa nani? Ni marfuu wake. Ndio tukasema hii sura ambayo iko mbele yetu, aqadimun mufradun na abuka ni mufradun. Sifa ikiwa ni mufradun wama ba'dahu mufradun, kuna njia mbili za i'rab. Ile tunayoitaka hapa tumesema hivi, tumesema hamza tu istifham tunayoitaka kwa hapa, qadimun mubtada'un marfu'un, sawa, wa alamatu raf'ihi ad-dammatu adh-dhahiratu fi akhirih. Usiishie hapo, wa huwa ismul fa'ili ya'malu amala fi'lihi, nafanya kazi ya nani? Fi'li yake. Nafanya kazi ya fi'li yake vipi? Watafuta fi'li yake ni ipi? Ani yaqdumu, yaqdumu afanya kazi gani? Kurufaisha fa'il. Kama anafanya kazi hiyo, maana yake hata aqadim pia atafanya kazi hiyo hiyo. Tunarudi kule kule, nafikiri kila tukirudia yazidi kukaa. Sasa hapa ushampata wa huwa ismu al-fa'il ya'malu amala fi'lihi, kasema yarfa'u al-fa'ila, yarfa'u al-fa'ila. Kama fi'li yake yanasibisha na mafuulu bihi, utasema yarfa'u al-fa'ila wa yansibu al-maf'ul, yategemea na fi'li. Sawa. Sasa fa'ili wake hapa ni abu, abu fa'ilun liqadim marfu'un Wa alamatu raf'ihi alwaw niyabatan an ad-dhamma li'annahu min al-asma'i al-khamsa wa huwa mudaf wal kaf damir muttasil mabni ala al-fath fi mahall jar mudaf ilayhi. Mwisho sadda masadda al-khabar. Una mubtada umemtafuta habari yake ni ipi? Kwa kuja huyu fa'il ambaye ni fa'il wa qadimun, tayari pia ameziba sehemu ya nini? Ya khabar. Hapahitajiki habari tena kwa sababu jumla imekamilika, au jumla ina mustami anasikiliza cha ziada ishakamilika. Kwa hiyo kaonekana huyu fa'il sadda masadda al-khabar. Tukasema kwa kuwa wasfu ni mufradi wa baada mufradun, unaweza ukatia pia irabu nyingine ukamfanya aqadimun. Hii qadimun ni khabaru muqaddamun, abuka ni mubtada'u muakhar. Sasa tumaliza kazi. Lakini hapa tuzungumza nini? Tunatafuta fa'il. Lakini njia zote zinafaa. Umeikuta imekuja ya sura ya namna hii, lakini wasfun mufradun wama ba'dahu musanna au jam'un, utafanya kama irabu ya mwanzo. Wasfun mufradun wama ba'dahu ni musanna au ni jam'un, utafanya kama mwanzo. Aqadimun akhawaka, aqadimun akhawaka, hii itakuwa ni mubtadaa, faili wake ni akhawaka, kisha sadda masadda al-khabar. Ikija wasfun ni mufradun wama ba'dahu ni jam'u, utafanya hivyo hivyo. Aqadimun ikhwanuka, ikhwanuka hapa ni fa'il wa huwa sadda masadda al-khabar. Iko sawa? Sura nyingine ikija wasfun ni musanna wama ba'dahu musanna, hapa una irabu moja tu ya kwanza, ya nini? Ya pili, ya kumfanya nani huyo wa kwanza ni khabar muqaddam, wa pili ni mubtada'u muakhar. Amusafirani akhawaka, amusafirani akhawaka. Kwa hiyo muda wa kuwa hii ni musanna na baada yake ni musanna, huyu atakuwa ni khabar muqaddam, wa pili ni mubtada'u muakhar. Ya hivyo hivyo jamu na jamu utafanya hivyo. Amusafiruna ikhwanuka, jamu jamu utafanya ni khabar muqaddam, ni mubtada'u al-muakhar. Kuna irabu ya ngapi? Ya pili. Hii ndio sura ambayo natakiwa tuitambue. Mwisho Sheikh asema fal-aqiqu wa zaidun ma'a ma utifa alayhi, fal-aqiqu wa zaidun ma'a ma utifa alayhi wa abuka kullun minhuma fa'ilun. Kila moja miongoni mwa hizi nini? Ni fa'il. Ijapokuwa hii ya mwanzo ni shibhu al-fi'l haihata, ya pili ni shibhu al-fi'l ambayo ni ismu al-fa'il, lakini wa baada yake ni nani? Anakuwa ni fa'ili wake. Hii ni mazungumzo yanahusiana na al-fa'il. Fa'il nimesema masharti yake lazima itangulie fi'il tena kabla yake. Lakini imekuja Muhammad imetangulia fi'il baada yake, si ndio? Huyu hawi nani? Hawi fa'il istilahan, bali ni fa'ilu lughatan, kwa kuwa pia anafaa kuwa nani? Fa'il kwa kulingana na maana. Zaidun safara, Zaid amesafiri. Angalia kweli ndio aliyesafiri, lakini muda wa kuwa kaanza mwanzo na hakuna fi'il baada yake, hatumuiti nani? Hatumuiti fa'il. Kwa hiyo ni mazungumzo machache yanahusiana na fa'il. Na darasa nyingine inayokuja ambayo sio leo, aqsamu al-fa'il wa anwa'u dhahiri minhu, tutakuja kuangalia kipindi kijacho, labda katika ambayo yamepita, kama kuna swali dogo la nyongeza, ili mshale tusiupitishe kama jana, tumeenda mbali sana jana. Atfu nasakh tunasema ni atfu inaunganisha kutumia zile herufi za atfu na wa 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 thumma. Nasakh ni mpangilio, an-nazm. Tansikh maana yake ni kupangilia kitu kwa kutumia zile hurufu al-atf, imma Wau au thumma au fana mfano wake. Naam. Hajamaliza bado.
Yako mengine sana leo
Baba nasikitika kwa maswali mengi eh? Nyingine yani asema na mengi, basi yataisha leo.
nakumbuka ya
Naam.
sema katika maana ya
Nini?
hapa
Maana kuna kamusi, tafuta kamusi. Nikwambia fatajammal kwenye irabu tu, lakini iko wazi, tosheka bima aghanaka rabbuka bilghina, si ndio? Tosheka kwa kile ambacho amekutajirisha Mola wako kutokana na utajiri, kama utajiri wa afya nini, nauza mifugo kama hivyo, tosheka na hicho. Wa idha tusibika khasasatun, kupata shida yoyote, haja, matatizo, fatajammali, yani maana yake jipambe, usijionyeshe kuwa una shida. Yani maana yake ficha matatizo yako, sio muda wa kuwa na mazingira mabaya basi hata kuvaa unavaa ovyo, tujue kwamba jamaa ameshikika kweli. Lakini ukiwa umepasia vizuri, umechomekea, hamna anayejua kwamba jamaa amekamatika. Labda hasa jamani, usione tu hii naficha huu maskini, lakini hali yangu si nzuri, hapo jitokeze. Ndio maana nasema istaghni bima ema aghnaka rabbuka bilghina wa idha tusibika hasasatun fatajammal. Na hiyo li sababu ya kafia, lakini asili yake fatajammal fasukun. Na wa innaka, hakika wewe, mahma tu'ti batnaka su'ulahu idhma sio kama in. Wa innaka idhma ta'ti ma anta amiru bihi tulfi man iyahu ta'muru atia. Ni neno gumu hapo nilipo, tusaidie neno gumu hapo. Neno gumu sasa gumu hapo. Na tulfi ni utakuta ma alfaina alayhi abaana, ndio gumu. Wa innaka idhma ta'ti, hakika wewe vyovyote utakavyoleta ma anta amirun bihi, kile ambacho wewe umekuamrishwa kwacho, tulfi man iyahu, utamkuta yule ambaye iyahu, man yule ambaye iyahu, kwenye hilo ambalo wewe umeamrishwa kwalo, taamu ambayo tukimwamrisha nini, atia ni mwenye kufanyaje, nileta hivyo. Haitaki sherehe nyingi. Ya mwisho iko wazi jana. Na kwa cha msingi hapo tafute yale maeneo ya jawazi. Tushamaliza ila sherehe.
Hapo
Uliza kwa sauti kidogo ili Waislamu wasikie.
katika sanaa sasa mpaka kwamba lazima iwe shibu alfa'il
Yaani ile ya mwanzo ambayo mubtada awe ni shibuhu alfa'il ambayo ni ismu shibuhu alfi'l ambayo ni ismu alfa'il, shibuhu alfi'l ambayo ni ismu, sababu yadhhabu ni fi'il, dhahibu ni shibuhu alfi'l, yaakulu ni fi'il, akilun shibuhu alfi'l. Sawa. Kwa hiyo kisha kukuja shibuhu alfi'l ambayo ni ismu alfa'il ni mufrad, ya kwa maana ni mufradun na baada yake ni mufradun, huyu utamfanya mubtada shibhu alfi'li, sawa. Alafu huyu atakuwa ni fa'ili wake huyu baada yake, kisha sadda al-khabar.
Na huwa hawezi aka manake kazi
Lazima atanguliwe na nafi au istifham au
Na kwa maana asipotanguliwa na hiyo tutamhukumu ni mubtada
jamhumu. Hapa ni khabari muqaddam.
sababu.
Haiwezekani kuwa nani? Kwa sababu haifai alibtida'u bin nakra isipokuwa kwa musawighati. Nakra haifai kwa mubtada hiyo, kuna vinavyojuzisha kufanya hivyo. Miongoni mwavyo nini? Hamza istifham, ma nafia, kutanguliwa na mubtada nafanya kazi ya nani? Kazi ya fi'il.
Na hii kwa nini mfano kama ingekuja katika muthanna
Baada yake ni muthanna.
muthanna au jamaa na jamaa, kwa nini tusitarajie hii?
Hatuirabii kwa kuwa tulisema ikiwa fa'il ni muthanna au ni jam'u lazima fi'ili iwe mufrad, kama nakumbuka. Lakini tunaposema adhahibani muhammadani, ukiweka hii adhahibani fi'ili yake utasemaje? Ayadhhabani muhammadani. Haitakiwi hivyo, sababu itakuwa maana yake fi'ili ina faili tayari na kuna faili nyingine. Kwa kama jambo hili halitakikani, basi hata irabu ya kumfanya baada yake au ni faili yake sada masada al-khabar haitowezekana. Lakini ukiweka vinavyofanana huku ndio inafaa kumfanya khabar muqaddam, hii wasfun mubtada'u muakhar, kwa kuwa ni muthanna kwa muthanna, na muthanna kwa muthanna inakubalika. Sasa kuna nini? Tatabuku al-khabar mubtada wa al-khabar imeendana. Ama ikiwa ni mufradi mufradi muthanna mufradi jamu, hii inakwenda napita hivi.
Kwa hiyo inakuwa ni
Habari yake kwanza, faili yake sadda al-khabar, usati ni habari baada ya hapa, sababu jumla ishafanyaje, ishakamilika. Naam. Ipi? Fayaqulu ha umqra'u, inazungumza ipi inakuja jawabu la hii man ni shartia au ni ma mausulia? Ndio tafsiri, si kuna tarjama huko jamani, au tarjama yasemaje? Hii ni ma mausulia au ma shartia? Mausulia. Fayaqulu anaku, kama ilikuwa hii ni shartia asingesema fa, ingesema tu yaqul kama ni shartia. Ni hapo kwa maana ya ambaye, alladhi, ama ambaye, kwa maana amma alladhi, sawa. Kwa hiyo ndio maana ukuta imekuja fa, hii fa usio ya ile dakhila fi jawabi asharti, bali ni fa ya atf kama fa nyingine, na kwa ni tofauti na ile ya pili. Naam.
maneno kama hayo, yani itakuwa yani kile ambacho kimekuja hakifai kuwa ni katika jawabu ya
Sahihi.
sio
Ile itakuwa na sehemu ya jazm ya sababu ya huyu. Maana tatia irabu yako yote, lakini jumla kama ni fi'lia, kama imekuja fasaufa kadha au faqad utiya khairan kathira, tatia irabu yote, kisha baada hapo fi mahali jazmin jawabu shart.
pia
Hapa ni mubtada na habari yake, tatia irabu yote, kisha jumla fi'li ismia fi mahali jazmin. Sababu ni fi'lia ismia vipi? Kwa sababu falahu al-asmaul husna, al-husna, asmaul husna ni nini? Hapa ni mubtada, hii lahu ni jar wal majrur, ni khabaru muqaddam. Maana yake hii huiti jumla majruria, ni jumla ismia, kwa kuwa kuna mubtada na nani na khabar, kisha baadaye fi mahali jazmi jawabu shart. Lakini fa tayari ushaingiza kwa kuwa Jumla ambayo iliyopo ni jumla ismia, haifai kuwa jawabu sharti, utaingiza nini? Utaingiza fa.
Kwa hiyo jumla ya zile tatu kwa filaini ima madhiyaini au mudhari'aini au mustaqbalaini. Kwa hiyo hija
Inaweza ikawa ni fi'iliyaini lakini imeingia qad, kama faqad utiya, kuna fi'ili lakini baada ya kuingia qad hiyo fa ikafanyaje? Ikaingia. Kwa hiyo hapa unalazimika uingize qad, lakini irabu yake upande wa sehemu katika irabu ni irabu al-mahalli, sio ile ya direct ya intadhhab adhhab, intaakul aakul, sio kama hiyo. Tofauti yake ni kubwa.
والقدر والاستحقاق.
Qad nimesoma qad, labda kama imebadilika hapa leo, lakini nimetangulia kusoma qad tahqiq au taqlid. Asijajua, asitukulize tumesoma vipi kule mwanzo na imekuja mbele yake fi'ili gani au mudhari. Na hiyo ni haki. Hii qad kuja kwake haifanyi isiwe hii jumla fi'lia au ismia. Qad ni harfu kama harfu, pakiingia hali wasemaje? Hal Muhammad musafiru, utasema jumla istifhamia au jumla ismia. Hii hali haina shida. Labda upande wa elimu ya balagha ndio istifhamia kwa sababu kuna swali, ama upande wa kujua hii nini fi'lia ismia, itakuwa ni ismia. Hii hali wala haina athari, kama vile qad haibadilishi fi'lia kutokuwa fi'lia, nabakia vile vile jumla fi'lia. Kwenye irabu inatia inataja kama kawaida na kwenda nayo mpaka mwisho. Na jawabu shart. Na la mwisho kwa leo, nafikiri kesho ni siku ya kupumzika. Sijajua ratiba zenu zinasemaje kuanzia Jumamosi. Kama itakuwa ni hivyo, mjiandae na huku tunaendelea huku mnahifadhi hii matni, sio isha matni. Ile siku ya kilele Allah akipenda utasikiliza, ni siku ya kusikiliza kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Watu wataswali wataondoka, sitaendelea mwanzo mwisho, sababu ni kipande kidogo kidogo. Sasa nyinyi mwe mnasoma mfano muraja, lakini matni iweke wapi? Kichwani. Hakuna kitu kigumu. Kwanza ukishaelewa kinachoendelea ni rahisi kuhifadhi. Vibaya ni ikiwa huelewi, hapo kidogo unakuwa na ugumu wa nini kuhifadhi. Kwa hiyo kuanzia leo inshallah kwenye mkesha ingie kwenye ratiba. Kama utajalia leo ndio mwisho, inabidi kesho tuonane baada ya magharibi. Kama utajalia tutaendelea Jumamosi, basi hiyo siku ambayo itajaliwa ndio ya mwisho tutakuja kuifanyia fikra. Nafikiri hatua iliyobakia sio kubwa sana, ilikuwa tumegawa nusu. Kwa hiyo mtashauriana, alafu mtapeana. Wazee wasemaje? Jumamosi tuendelee au tumechoka? Nywe maji naondoka. Basi hiyo mwisho inayozungumzwa pia ina kazi hii. Yaani ikishindikana hii kazi maana yake itakuwa tumefeli. Tushaeleza kwa kutosha, tumebainisha. Kwa kazi yako usihifadhi chote, hifadhi matni peke yake, matni ya juu yenye rangi iliyoboldiwa nyeusi, kuanzia pale mwanzo kusema hifadhi tu, faida yake utaiona baadaye. Sasa hivi unaweza kuona kama waonewa, kwa nini asingesema mapema? Ile mapema ala sio kazi yako. Wewe kazi yako ni kuhifadhi. Sababu tungeamua mapema pia ilikuwa hivyo hivyo. Hitasikiliza biidhnillah tabaraka. Kwa hiyo qala al-kalamu huwa al-lafdhu mufid mpaka mwisho. Unakuja waaqsamu kadha hivyo qala mpaka unagonga hapa mwisho. Ukishamaliza hapo itakuwa kazi imeisha, na wakati huo pia ushaelewa kinachoendelea. Muombe Allah subhanahu wa ta'ala tujalie min alladhina yastami'una alqawla fattabi'una ahsana. Subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaika. Yule ambaye hayupo nitamfahamisha pia kuwa kuna kazi Nimepewa tujiandae nayo ili kwa muda ukifika tusikilize. Tumuombe Allah atusamehe dhambi zetu. Asalamu alaykum.